Ati tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza? Si tupange uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuzalishe njaa, tuondoe, tuzalishe chakula, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Nataka kujua kwa watu wa Matiliku, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama mnataka tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Ndio. Jambo la pili, mimi pia nimekuja kuwauliza, hii uchumi tumekuwa tukipanga kwa miaka 50 na wale wanajulikana kule juu na kampuni kubwa kubwa huko juu, ati nyinyi mngojee hapa chini, pengine siku moja ikawafikia. Imengojewa miaka 50 haijafika. Mnataka tuendelee kupanga kungojea kutoka juu ambaye hamjui itafika hapa chini lini, ama tubadilishe tuanze na huku chini safari hii? Mnasema tuanzie chini safari hii, tuanzie hapa chini ndio tupange ajira ya hawa vijana, tupange hapa chini ndio tupange biashara yenu kwanza. Mama mboga apate pesa, bodaboda apate pesa, wafanyabiashara wa chini wapate pesa. Tuondoe nyinyi kwa CRB, mfanye biashara na tupange kilimo, tuondoe njaa hapa chini, hapa bottom, ndio tupange kila mtu hapa bottom, alafu tuende up bottom, alafu up, yani bottom up. Haya, wapi watu wa bottom up hapa nione? Tumekubaliana ama ni namna gani watu wa Matiliku? Tumekubaliana? Mimi nataka jambo langu la mwisho. Mimi nataka niwaambie jambo moja ya mwisho. Mimi niko nataka niwaulize swali moja ya mwisho. Sasa nyinyi Matiliku, si mnajua mimi nashindana na hao wadosi wengine hawa? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si mimi ndio deputy president, si ndio? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya uongozi Kenya? Sasa mimi nataka niwaulize, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 250 hapa Makueni, ikiwemo ya Kasikeu, ikiwemo ya Utangwa, ikiwemo ya Nunguni, ikiwemo ya Kilungu. Namba 2, tumeunganisha stima hapa kutoka watu 20,000 imefika watu 75,000. Tumejenga technical training colleges 3 hapa Makueni. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Makueni iko wapi? Iko wapi kazi wamefanya hii? Kitendawili na Ria. Eh? Sasa mi nataka niwaulize nyinyi, mtapatia mtu kazi mwenye hana kitu yoyote amefanya, ama yule kazi yake inaonekana? So kura ya hapa ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ni ya hasla. Hebu nione wale wanasema kura ni ya hasla. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Wanasema umoja ni nini? Mimi nawaomba watu wa Matiliku na watu wa Makueni, njama iko Kenya hii ya kutupanga katika vyama ya kikabila, ndio tugawanyike kama wananchi, ndio watu wachache waendelee kutupanga na waendelee kututumia. Tumesema na wabunge wenu wa Ukambani hapa, tumeungana na wabunge wenu wa Ukambani na wabunge wengine wa Kenya 160, na tumetengeneza chama ya Wakenya wote ambayo haina ubaguzi, ambaye haitambui ati kabila hii na kabila ile, chama ambayo inaunganisha Wakenya wote. Hiyo chama ya Kazi ni Kazi, ndio tuweze kuunganisha watu wa Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi nimekuja hapa Makueni niwaulize jameni, kwa sababu umoja ni nguvu, mnakubali tuungane kwa chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya wote na kupanga mambo ya ajira ya vijana hawa na kupanga biashara yenu na kilimo, chama ya kitaifa, mnakubali tuungane? Hebu ni wale wanasema tuungane, tuungane, tuungane. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 UDA!
UDA. Nyinyi ni watu wa kupangwa ama mmejipanga? Matiliku mnasema aje? Ati hamupangwingwi? Ati Matiliku mumesema aje? Ati hamupangwingwi? Hebu rudia tena, ati mumesemaje? Asalale. Sasa unajua kuna watu wamezoea kupanga wengine, ndio mnasikia wako kwa mahoteli, ati wanatupanga kwa mahoteli, ati mtu anatafuta watu wachache anapeleka kwa hoteli, ati watupange sisi wote hawa ambao tuko hapa chini. Kuna mtu mumetuma kwa hoteli aende awapangie mambo ya uchaguzi? Kuna mtu mmetuma kwa hoteli ati aende wapange mambo yenu? Nyinyi ndio wenye kupanga. Wale wako kwa hoteli tunawaambia nini? Ati tunawaambia nini? Ati mnaambia aje? Sijui kama wamesikia wale wa hoteli. Ati mumesema aje? Ati hamupangwingwi? Nafikiri wamesikia. Watu wa Makueni ni wa ajabu sana. Sasa si mtaweka hasara wale watu wako kwa hoteli na wamelipa pesa mingi ya hoteli na chai. Shauri yao. Oh my goodness. Wakunywe chai na waende. Sawa sawa. So mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu, na mumeshawahi kuniona siku nyingine hapa? Ni mara ya kwanza leo. Mmeniona siku mingi na nikipanga panga maneno, lakini safari hii mimi niko na nyinyi mbele na nyuma, kulia na kushoto. Ama mnasemaje? Tutaandamana safari hii pamoja? Hii serikali ya hapa mbele tunapanga na nyinyi pamoja, ndio tupange biashara yenu na kilimo, na tupange watoto hawa wapate ajira, si namna hiyo? So mimi nimefurahi sana kufika hapa kwenu, na mjue nawapenda sana, na nilisema liwe liwalo, lazima nifike hii Matiliku ndio tukubaliane na nyinyi. Tumekubaliana watu wa Matiliku na watu wa Makueni. Mi naomba nyinyi jameni, tafadhali, nawaomba kwa unyenyekevu, mtatupatia MCA mwenye anajua kupanga maneno ya bottom up, na mjumbe mwenye anaelewa mambo ya bottom up, na gavana mwenye anaelewa mambo ya bottom up, ndio tupange pamoja biashara yenu, na tupange vile hawa vijana watapata ajira, vile tutatembea pamoja. Tuko pamoja? So mi nafurahi sana, nasema asante sana kunikaribisha hapa nyumbani. Asante sana kwa maombi yenu, na mimi najua Mungu atatusaidia, tutafika pamoja. Basi, sasa wakati nimepanga kuja hapa, hawa wadosi wameniambia ya kwamba kuna vile mmejipanga hapa hivi hivi, namna hii, namna hii, namna ile, si ndio? Wewe panda hapa juu, sema maneno kidogo. Wewe nani, Muteti,